Kipimo cha ACD kinasoma kutoka 2.5, 2.7, 3, 4, 5, 10, 15, 25, 30. Kuna wengine mpaka wana ACD 700. Mfano akina Moses Kulola walikuwa hata hawasomeki tena kwenye ACD za kichawi, na ndio maana tulikuwa tukitaja Moses, yani kabla hata hamjamuona mmeshaanza kufa kwa sababu alikuwa amejiconnect sana sana na Mungu wake. Yani kuna mtu sasa ambaye yeye ana ACD ya usaidizi. Napenda sana kumtaja Bishop Gwajima kwa sababu eneo hilo yule pale alikuwa powerful sana wakati ule, na sasa hivi nahisi atakuwa bado powerful, maana sijasikia skendo yoyote. Ila namtukuza Mungu sana, huwa nikimuona Gwajima najisikia vizuri. Yule baba, Mungu amuongeze miaka, aendelee kuwa mtumishi wa Mungu na atunze utakatifu. Lakini mtu kama yule pale, yeye hakuwa na ACD binafsi sana. Gwajima alikuwa na nguvu yake ya imani, lakini supporter company ambayo ni wale watu waliowafundisha vita walikuwa na nguvu nyingi sana kuliko yeye Gwajima, ambazo zilimuhendo zikaungana naye, likatimia lile andiko kwenye Biblia. Nimekuja kulikuta baada ya kuokoka, nikajua sababu ya Gwajima kuwa na nguvu. Na mimi natamani sana nije niwe na kanisa kama la Gwajima ambalo limeandikwa pale kwamba hata na sisi nasi tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana huyu mwana wa Mungu, hata kufikia utimilifu wa kimo cha Kristo. Kwa hiyo kama kanisa mkiwa na umoja, mkaomba pamoja, mkawa na nia moja na upendo mmoja, mkashambulia shetani pamoja, yani itakuwa ni kama nyororo. Akipigwa mmoja wamepigwa wote, akikamatwa mmoja wamekamatwa wote, akichukuliwa mmoja wanarudisha wote. Kwa hiyo hafi mtu, hachukuliwi mtu, na ndio power alionayo Gwajima mpaka leo. Na Mungu amuongeze asije akachenga sana kwenye nguvu ya kanisa lake. Na Mungu amuongeze sana mafunuo hayo. Kwa hiyo natamani, namuonea wivu. Namuonea wivu yule baba. Wapo wengine wengi sana ambao siwezi kutaja wote, ila kuna watu kama hao. Nimetaja Moses, manake nyuma ya Moses kuna kina Mwakasege hao. Tumewaferi sana. Akina nani nani, akina Moses Magembe, tumeferi sana kuwawinda.
Mtu mmoja akaniuliza, kwa maana hiyo unavyosema kwamba mliwashindwa, je, ndio kipimo cha moja kwa moja kusema kwamba hawa sasa ndio wachungaji sahihi, kwamba wao sasa wamepata tiketi sasa kwamba hawa ni sahihi, hawana shida, ama una maana gani?
Hapana. Hiyo sio tiketi. Nataka nikukumbushe, huwa naeleza sana kauli mbiu ya kuzimu. Hii huwa wengi hawaisemi, wanaogopa kuisema wasije wakavamiwa. Nakumbuka tulikuwa na mwanachama mmoja aliokoka, naye alikuwa Freemason kule Morogoro, akawa anaogopa kuisema hii siri kwa kuwa alivyoisema tu tulivamiwa wote, ikawa ni patashike, ila tukamshukuru Mungu alitusaidia. Lakini mimi huwa naisema siogopi, maana nimeshajisacrifice, lolote liwalo na liwe. Kuzimu ina kauli mbiu ya hivi: never missing, lest you see more you look. Alafu anasema casino, yani welcome but not return. Sasa kauli hiyo mbiu ni hivi, never missing, maana yake hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo mpaka leo Gwajima anatafutwa asirewe. Mwakasege anatafutwa. Ninayeweza kumcongratulate ni mmoja tu, Moses Kulola, na yeye kwa sababu moja alishakufa, na kwa kuwa mfu hana ijara tena duniani, kama aliendelea na maisha yale na amefariki akiwa na Mungu vile, yeye mbinguni kabisa direct. Ndio maana na congratulation kwa sababu sikuona, sikuwahi, tumemshinda mpaka dakika za mwisho, mpaka naokoka tumefeli kabisa kumnasa. Kwa hiyo watu kama hawa sio kwamba ni sahihi, Sio kwamba Gwajima ndio sahihi kuliko wachungaji wote. Hapana. Nataka nikwambie, mchungaji maana yake ni mtu aliyeyatoa maisha yake akakubali kufa kwa ajili ya watu wengine, kuacha Yesu. Yesu ni mchungaji mkuu, lakini mchungaji wa kanisa na yeye amesacrifice. Na ndio maana fuatilieni mpaka leo, ulizeni watu. Hakuna kitu ambacho watu wanaogopa, hakuna kazi watu wanaikataa kama uchungaji. Mmoja wa watu wanaokataa uchungaji ni mimi hapa. Yaani mimi nimekuwa mchungaji ni kwa ajili ya Yesu. Ila bila Yesu kuniamuru niwe mchungaji, hapana, sitaki. Kwa sababu najua matatizo yaliyo kwenye uchungaji. Mtu ukitafuta mtu ambaye maisha ni magumu, mchungaji. Ukitafuta mtu ambaye ni kutukanwa na kudharaulika na watu wote, mchungaji. Ukitafuta mtu ambaye hela zake ni za kuchezea, za kudhulumiwa na kutapeliwa, mchungaji. Afu wanamtapeli huku.
Lakini ilikuwa zamani, siku hizi wanakimbilia sana kwa wachungaji, na ukitaja mchungaji wanaona kama ni fursa ya kupata pesa.
Ni kutokujua, kwa sababu unalolisikia kwa jirani usifikiri ndivyo lilivyofuatilia. Na ndio maana wale wanaojipenyeza kutaka kufikiri kuna pesa kule, wanapokuwa wachungaji vinawahi kuwashinda. Wanaiacha hiyo kazi, wanaanza kupiga hela kwa kutumia maupako ya maji na mafuta ya lazima, hadi watu wanashituka kwamba hii ni kiki mwanangu, achana nayo. Lakini uchungaji sio kitu cha kutamani. Sio kitu cha kutamani. Unakuta una washirika wengine, unakuta hata anakuja mshirika hana pa kulala, anakuja kukaa kwako na huwezi kumfukuza. Wakati mwingine unapokea likibaka linaiba na vya kwako na huwezi kushitaki. Haya, mtu anakuja amepiga mtoto wako, huwezi kumfanya chochote. Ukimfanyaje? Wewe ni mchungaji na ndo kiongozi wa kiroho. Ukipeleka kesi mahakamani, hao hao askari wanaanza kukushauri kwamba sasa we mchungaji ukifanya hivi sisi nasi tutafanyaje? Unajikuta yani kwa yani kibinadamu sio kazi ya kukimbilia uchungaji. Usiombe, usione wachungaji wanapata vitambi leo. Mungu kawakumbuka saa hii, ila mikiki waliopitia. Acha, acha madonda ya tumbo. Ndo maana wachungaji wengi leo hii wanaumwa. Sio kwamba eti ni nini, wanafunga sana kuombea waumini. Yani naangalia tu sana mimi. Yani mimi tangu nimeanza kuwa na mchungaji sasa hivi najikutaga hadi wakati mwingi kifua, mapigo ya moyo yanaenda kasi, na sikosa amani, kichwa kinagonga, naenda kupima maji yameipungua, mara presha inaanza kupanda, wakati sikuwa na hayo. Kwa nini? Saa nyingi nawaza washirika. Mtu umemuombea amepagawa, mapepo yamemtoka kwa gharama, umefunga, umejitesa milimani, alafu amepona, anarudi kwa limganga la kienyeji. Inatuuma.
Au anaenda kujaribu sehemu nyingine.
Au anahama kanisa kabisa, na anapohama anatoka kanisani kwako anaenda kanisa jingine, na anaenda kule anasema mimi nimeona kule hakuna Mungu, wakati mapepo yametokea kule.
Anajaribu.
Sasa ukisikia wewe mchungaji unakuta kweli alitenda Mungu, mimi niliomba, lakini ubinadamu, je, ni lazima moyo uumie, maana tumeuvaa mwili. Umemuombea kweli, alafu Bwana Mungu wako amemponya, alafu huyo huyo anauliza sasa hakuna Mungu pale, yule anatumia nguvu za giza wakati ameponea hapo. Inaumiza. Haya, mwingine unakuta vurugu mshirika na mshirika, mara yule ambaye ni nguzo ya kanisa, mwimba kwaya, kwaya master, mzee wa kanisa, linaanguka na mshirika mwingine kwa dhambi ya uzinzi, wakati lenyewe ndo ilikuwa jicho la kanisa. Kwa mchungaji unakosa dira, nitafanyaje? Nitarefresh vipi kwa kanisa hiyo dhambi? Ni kulia, ni kufunga mke mpaka inafika hatua na yeye, wanawake zetu nao wana mtihani mkubwa. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta kama mchungaji anaitwa kama hapendi washirika, hana upendo nini. Wengine ni msoto waliosota Ukuta hadi anafika hatua anakuwa kama kachanganyikiwa, kwa sababu mume haeleweki, yuko bize na washirika, mara kanisa, bango la kanisa halipo limeisha, mara kodi ya nyumba ya kwake hakuna, muda ambao angeenda kufanya kazi wagonjwa wamerundikana, yuko hoi, familia inalala njaa, hata wakuja kumpa pole hakuna. Kwa hiyo unakuta mchungaji mpaka unakonda, unakuwa kama kamba. Kwa hiyo uchungaji sio kitu cha kukimbilia. Kwa hiyo ninaposema kwamba eti ukiniambia kwamba Gwajima peke yake na Mwakasege ndio wako salama, hapana, wako wengi sana. Ila ninapotaja mtu kama Gwajima, napotaja mtu kama Mwakasege, napotaja kama Mwakiborwa, Moses Magembe na wengine wengi, huo ni mfano. Ila ndio maana hata Elia alipomwambia Mungu nimebaki peke yangu na mimi nawindwa nife, Mungu alimwambia acha kusema hivyo, nimejisazia watu 7,000. Kwa hiyo mimi ni kuombe tu mtumishi wa Mungu, ili uweze kumjua mchungaji wa kweli, kaa katika neno la kweli, msihi Roho Mtakatifu aingie ndani yako, yeye atakuongoza kukuonyesha, kwa sababu Biblia imesema, lakini misingi ya Mungu inasimama yenye muhuri hii, Bwana anawajua walio wake. Kwa hiyo Mungu anawajua wachungaji wa kwake na atakuelekeza wapi utunzwe. Lakini kwa akili za kibinadamu, tafuta sehemu sahihi utakayoelewa kiroho. Sehemu sahihi ni wapi? Mchungaji halisi aliyeitwa na Mungu, kwanza ni mtu anayechukia dhambi sana na kuwapenda wale wenye dhambi kwa kutamani waokoke, waiache hiyo dhambi. Lakini sifa ya pili ya mchungaji ni mtu anayekubali kujitesa sana ili ahakikishe watu wanamuona Mungu badala ya kumuona yeye. Lakini sifa ya tatu ya mchungaji wa kweli ni mtu anayekubali kupungua yeye ili washirika wake waongezeke, wafike mbali kwenye viwango vya kiroho. Lakini sifa ya nne ya mchungaji ni mtu asiyependa mali ya udhalimu wala utapeli wala kutuhumiwa dhambi yoyote ikiwemo uzinzi, uongo, ulaji rushwa na mambo yanayofanana na hayo. Na vigezo vingine vya mchungaji vipo kwenye Biblia, kitabu cha Timotheo wa kwanza. Mume wa mke mmoja, asiyependa mali ya udhalimu, asiwe mlevi, asiwe na mtu wa kauli mbili, mambo kama hayo. Hiyo ni utamuelewa mchungaji wa kweli. Lakini yule kuombewa tu, anakupangia na maombi ya 200,000, maombi ya 100,000, sijui panda nini, sijui nyangarakata gani. Achana, Mungu hafanyi vitu vya hivyo. Mungu hizo zama ni za kitapeli, sio Mungu wa kweli huyu tunayemtumikia. Yeye aliyetuokoa alisema mmepewa bure, toweni bure. Na mimi mwenyewe Amiel Katekela namshukuru Mungu kwamba tangu naokoka kuna wachungaji waliohusika kunibeba. Kuna mchungaji Alexander Mgunda, kuna mchungaji Katekela, kuna mchungaji Joseph Zakayo Kavea, kuna wachungaji wengine kina James Swazi, kina mchungaji Kasomoka wa Kigoma pale, na wakumbuka bila kuwasahau, na wachungaji wakina nani wengine wako Kasulu wamenibeba, kina mchungaji Agostino Kabaya, kina mchungaji Gileadi wa FPC pale Murusi, wamenilea wachungaji mbalimbali, akina marehemu William Kitebente, kina mchungaji Matias Simon Manumba, kina mchungaji Jonas Kaliwabu, wamenilea na kunisaidia sana. Sikuwahi kudaiwa pesa mpaka nilipojazwa Roho Mtakatifu na mpaka nikasoma chuo cha Biblia cha kupanda makanisa cha Tanzania Assemblies of God. Hakuna mchungaji aliyenidai pesa ili nifunguliwe vifungo. Na tangu hapo namshukuru Mungu.
Wale nilioombea kwa neema ya Mungu amewaponya ni wengi, na hata wewe mtazamaji, hata kama Mungu hajakutendea, ila wapo wengine wametendewa. Wewe ni shahidi uliyetendewa. Sijawahi kumdai mtu pesa, ila kile nilichopewa na Mungu ndicho ninachofanya kwa ajili ya watu. Na ninamshukuru Bwana Yesu, natazamia mpaka nikazeheke, atakuwa ameponya watu wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Atakuwa amefungua watu wengi. Mniombee tu kwamba nisife mapema ili nihubiri Injili, wapatikane wakina Amieli wengine zaidi ya milioni 10 walio zaidi hata ya mimi.
Amina.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Mamlaka ya imani yakikamatwa, huyu mtu afanyeje?
Mamlaka ya imani ikikamatwa, au si tu mamlaka, nguvu ya imani, mamlaka ya imani, usaidizi wa imani na udhaifu au ACD ikikamatwa ya mtu, maana yake maisha yake inakuwa ni andiko lile la Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37, umeiweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa.
Au ACD yote.
Anasahau kufanikiwa. Sasa ili arejeshwe katika kifungo hicho, nataka nikwambie, hauwezi kujiombea wewe kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wewe tayari uko connected na madhabahu ya kishetani. Rada zote za kichawi zimekuona, majini yote ya anga, alishomili Diana, mama burrewi adhanijoka maburian godibraka, na hata wale mabrigedia meja jenerali wa kuzimu wameshamilikishwa maisha yako, huduma yako, maombi yako na upeo mzima wa kiroho. Kwa sababu hiyo ndiyo maana unaombea watu wanafunguliwa kwa utukufu wa Mungu, ila wewe hata ukiombewa haupokei uponyaji. Ni kwa sababu umeshafungwa kwa vifungo vingi. Lakini pia kuna dalili kubwa hii, hatukileta watu wa kuombea, mkiomba nao tu, wakimaliza kuomba hayo maombi wanakubadilika, hawaji tena hata kukuona, hata ukiwapigia simu hawapokei. Yaani mnakuwa kama maadui. Sababu ni moja, zile radi zinawasambaratisha. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kukombolewa, tafuta watu waliookoka na kujazwa Roho Mtakatifu, mmoja au wawili au watatu. Ninazungumza hivi nikimaanisha unaweza ukazembea ukamilikiwa ACD, wewe ni mchungaji. Unajua wachungaji tusipende sana kusema kwamba kwa kuwa mimi ndo mchungaji mimi ni top. Hakuna top, hakuna top, tuko vitani. Kumbukeni hata captain anaweza akajeruhiwa na adui akabebwa na kuruta begani. Inawezekana, maana si ni uwanja wa vita. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba mchungaji anaweza akawa na ACD ndogo kuliko mshirika.
sana sana sana, kwa sababu uchungaji ni zamana, ni wito maalum, lakini ACD ni vipimo vya viwango vya kiroho. Na hata hapa hapa najua unanielewa nachosema. Kuna muumini ana upeo wa kiroho mkubwa sana kuliko hata mchungaji. Kuna wachungaji wengine, mfano makanisa sasa hivi nimewahi kuhubiri, mimi ni mhubiri bwana. Nimewahi kuhubiri kanisa moja nakuta mchungaji hajajazwa hata Roho Mtakatifu, ila ni mchungaji. Unaona? Lakini anawashirika wenye Roho Mtakatifu. Sitaki nimtaje maana sio kazi yangu, ila ipo hiyo makanisa mengi. Kwa hiyo upeo wa kiimani inazidiana, maana ni mtu binafsi.
Sawa.
Sasa unapogundua umemilikiwa ACD, tafuta watu. Kama we ni mchungaji, usione shaka hata kutafuta muumini, imradi awe msiri. Na mara nyingi kwa heshima tu ya Mungu ndani ya kanisa, ni vizuri utafute mchungaji mwenzako kwa ile protocol ya kiutumishi. Maana ukinyenyekea kwa mshirika tena utashindwa kesho kumsaidia. Kwa hiyo ni bora utaratibu nao wa kiuongozi uwepo. Ukishapata mtu Wawili watatu, wale watu watakuombea. Ni maombi ya siku 3. Katika yale maombi watakayokuombea, yale yanaitwa maombi ya ukombozi wa nguvu na mamlaka ya imani, ambapo katika hayo maombi ya siku 3 wewe muathirika, sijui naeleweka nikisema hiyo lugha, wewe muhanga, yani uliye muhusika, usiombe kabisa.
Muhusika.
Tena sio kuomba tu na wale watu, hata kama unakula ugali usiuombee. Hata kama unataka kusinzia, angusha gogo tu, usiombe kwa muda wa siku zote 3.
Kwa nini?
Ila hizo siku 3 watakao kuombea ni hao utakao kuwa umewatafuta wakusaidie nini? Kuomba. Kuna sababu
Na hauwezi ukafungua sasa mlango tena wa kuendelea kupigwa na
hauwezi kufungua kwa sababu moja. Unapowapata wale watu, kabla ya kuanza yale maombi, mnaomba pamoja. Yaani ni agano, ni agano mnalifunga kwamba kuanzia kesho Bwana tunaenda mbele zako kumkomboa huyu baba. Tunamficha mikononi mwako katika jina la Yesu. Wingu la malaika limzingire. Tunaibeba dhamana yake tangu sasa kwa jina la Yesu, amen. Kwa hiyo huyu mtu hataguswa na kitu chochote kwa ulinzi wa hawa waombaji. Nafikiri unanielewa vizuri.
Sawa.
Kwa nini nasema usiombe? Wewe uko connected na zile rada. Maana yake unaposema tu Baba katika jina la Yesu, rada zote zimekuona na zinasema jamani, yuko sehemu fulani. Sasa mfano mimi ndo nimekamatwa, alafu tuko wewe ndo unaniombea, tukaanza Baba katika jina la Yesu, amepata kampani mpya Jacktan.
Mm.
Ikishaonekana sasa ni Jacktan, wale wanasema Jacktan ndio kampani yake, ana ACD ngapi? Kwa hiyo kupitia udhaifu wangu Jacktan hata kama yuko sahihi, ndio ile kuna kauli moja inasemaga hivi, ukimsaidia asiye na nguvu mnapigwa wote. Kwa hiyo kupitia udhaifu wangu tayari nimekuponza. Utashangaa na wewe unapata attacks za kishetani mpaka unachanganyikiwa. Kwa hiyo ninaposema wewe usiombe, ni usalama wako na wale pia wanao kuombea. Unaponyamaza kimya, maana yake nafsi yako imekabidhiwa kwa Mungu, unaacha Mungu afanye kazi kwa ajili yako. Na hawa waombaji ndio wataibeba dhamana yako. Wataanza maombi. Siku ya kwanza ni toba, ile ile toba
Mhm.
ni maombi ya kukuombea rehema, kwa sababu chanzo ni ule udhaifu wako ulionaso. Toba sio sala ya toba. Toba ni maombi ya Mungu, rehemu, takasa maisha yake, samehe maovu yake, dhambi zake. Maana sala ya toba ni kukuconnect na Mungu, kutoka dhambini kwenda nuruni. Lakini haya maombi ya toba ni kukurudishia connection ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya toba, toba huwa ina kazi mbili. Kazi ya kwanza ya toba inaweka mpaka kati ya mtu ambaye ni anateswa na zile milango za kuzimu, kwa maana ya shetani na malaika zake na maajenti wake. Kwa hiyo unapoomba toba, hata kama affects za kishetani zimo, zinaanza kukosa nguvu na zingine kuchomoka kwa toba. Lakini kazi ya pili ya toba, ndio maana kabla sijasema kazi ya pili, kwenye kitabu kile cha Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kwa hiyo toba tu inaweza kupenyeza uponyaji. Watu wengi huwa wanakurupuka kukemea bila kuanza maungamo, lakini maungamo Rehema ni muhimu sana. Maombi ya toba ni muhimu sana kwa maisha ya mtu, hasa anayehitaji msaada wa Mungu wake. Aya, kazi ya pili ya toba inatengeneza connection ya haraka au ya dharura kati ya mtu na Mungu wake. For example, alikuwepo mtu mmoja kipofu wakati wa huduma ya Yesu, aliyekuwa akiketi kando ya njia akisubiri wapitaji wamuhurumie. Yesu alipopita na mkutano mkubwa, yule kipofu hakumuona Yesu, ila alisikia mkutano unapita, wakiimba, wakiongea, wakifanyaje. Katika kujihami, yule kipofu akamnasa mwanafunzi wa Yesu aliyeitwa Filipo, akamuuliza, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Yule kipofu yule Filipo akasema, Bwana Yesu Mnazareti anapita. Sasa hey, yule Yesu anayeponyaga. Yule kipofu akaanza kupiga kelele, Yesu, Yesu, Yesu. Wakati anaita Yesu, yeye Yesu alishafika mbali, anaendelea kuondoka. Lakini kuna kauli moja naipenda sana ya yule kipofu, akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Aliposema tu unirehemu, kule Yesu akasimama na akaanza kurudi mwenyewe bila kuambiwa rudi, na akamfikia bila hata yule kipofu kuongea speech nyingine. Yesu mwenyewe akamwambia, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akasema, nataka kuona. Yesu hakusema, hakuanza kumuuliza chanzo cha matatizo yako, sijui ilikuwaje, sijui ni nini. Akamwambia upate kuona tena. Tayari akamgusa, akaona. Naona, naona, naona. Kumbe toba inamfanya Mungu aamke haraka kwa ajili yako na kukusaidia hata kama uko kwenye dhambi ambayo haikustahili, lakini toba yako itakusamehe na itamfanya Mungu akusaidie. Ndiyo maana wapo majambazi wanaokoka, wapo wachawi kama tulivyokuwa sisi wanaokoka, wapo wagonjwa wanaokoka, wapo wezi wakubwa wanaokoka, wauaji wanaokoka. Kwa nini wokovu unapatikana? Toba inasamehe kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili ya maombi, ile ni maombi ya kukufarakanisha na zile madhabahu za kipepo zilizomiliki ACD yako. Zinapigwa rada. Piga wale wakuu wa rada, wale wote wanaosoma nyota ya huyu mtu. Piga zile malaika za kipepo za giza zilizokabidhiwa agano la huyu mtu. Piga uchifu satanist na satanisti. Piga kilinge na joka kuu. Piga majini yote. Piga maagano yote na agenda, michoro, mafundo, vifungo. Ukishavishambulia vyote bila huruma, vitisho, kila sababu ya huyu mtu kuonewa na affects. Kuna wengine wanapigwa magonjwa, wengine wanapigwa kutokusamehe, wengine ndoa, wengine nini. Piga yale mapepo, yale matokeo ya yale mateso, yakemee, yafukuze, yafute, vunja, mfute huyu mtu jina lake kule lilikowekwa. Futa, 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 halafu mkomboe sasa. Katika hiyo siku ya pili lazima mumuombee kwa kumwekea mkono kichwani, kwa ishara ya kutiisha mamlaka ya shetani na kufungua njia ya malaika wa Bwana, utukufu wa Bwana ukaanze kufanya kazi ya kuumba upya wa huyo mtu. Lakini siku ya tatu sasa ni maombi ya kurudisha vitu vilivyopotea. Ndiyo kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 Inasema, nami nitawarudishieni hiyo miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, palale na madumadu, jeshi langu kubwa nililolituma katikati yenu. Kwa hiyo Bwana anza kumwita arudishe. Isaya 45:2 anasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali iliyofichwa. Isaya 14:3, itakuwa baada ya hayo Bwana atakupa raha baada ya tabu yako na utumishi mgumu uliotumikishwa. Kwa hiyo rudisha amani ya huyo mtu, rudisha furaha ya huyo mtu, rudisha raha ya huyo mtu, rudisha nyota ya huyo mtu, kibali chake, ndoa yake, uongozi wake, mamlaka yake, kumiliki kwake, rudisha, rudisha watoto wake, amani, yani kila kitu tunachoishi kimeibiwa. Na hapo rudisha huduma yake, rudisha ufahamu wake, muweke mkono, omba urejesho wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Na tangu hapo, hiyo siku ya tatu, huyo mtu anaruhusiwa kuomba. Muombe wote kwa kumshukuru Mungu. Baada ya maombi hayo, yeye naye aanze bidii ya kuendelea kuomba, kufuatilia neno, mafundisho, kujifunza na kadhalika. Atashangaa anafurika maradufu, na badiliko lenye uamsho mkubwa wa rohoni litatokea. Hata kama wamefikiria kwamba atafukuzwa dini, hatafukuzwa, bali watakuja kumuona Yesu kwake. Huo ndo ukombozi wa mamlaka ya na nguvu na kampani na kufuta udhaifu wa kiimani kwa maana ya ACD. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nafikiri sasa, kwa sababu kesho papo, niombe niiweke kiporo mada ya hawa mabrigedia meja jenerali kwa sababu ya nafasi yetu.
Kabisa. Naam.
Na niombe nihitimishe kwa kusema vitu viwili. Niliona mtu mmoja alijaribu kusakama kwenye YouTube akasema kwamba huyu Amiel Katekela ninamfahamu tangu kuzaliwa kwake mpaka kufikia hapo alipo, ni mtoto wa mchungaji, hajawahi kwenda kuzimu, halafu anatafuta kiki ili atokee kimaisha.
Ah, kumbe uliiona hiyo?
Niliona
Kumbe uliiona. Pia niliiona na sio sehemu moja, alicomment sehemu mbalimbali.
na
Nisikia namfahamu huyo, ni mchungaji, ni mtoto wa fulani.
napenda niseme kitu kimoja. Hata Yesu alipokuwa akihubiri, akifanya mambo makubwa, alipofika mji wa Galilaya, mahali alikozaliwa, wale watu walisema huyu ni mwana wa seremala, huyu tunamjua, atatuambia nini? Na Biblia inasema akufanya miujiza mikubwa Galilaya kwa sababu walimdharau. Mimi nataka niseme hivi, unaweza kweli kutafuta kiki kwa kujichafua mambo ya ujinga kama haya? Unatafutia wapi kiki? Uhatarishe maisha yako kwa kutafuta kifo. Huwa wanatafuta kiki na kupesti vitu, lakini sio vya hivi. Unaitafutia wapi kiki? Lakini mtu aliyetafuta kiki hawezi nurudia neno moja mara mbili mara tatu, hata aliyesoma atalikosea. Lakini mimi nimeyafanya haya na alama zangu ziko mwilini mwangu. Alama ya kwanza hii hapa. Hii alama hii ilikuwepo kacha kwangu, ambayo ilikuwa inakunywa damu yangu lita 3 kila wiki. Je, na hii ni kiki? Kuna kovu hii hapa. Nilikabidhiwa lulu na jini Sharifu, ziwa Tanganyika. Na ile lulu iko kama gorori hivi, Ikachana hapa, ndo hii kovu unayoiona. Ile ikaingia mwilini mwangu. Kwa muda wote namtumikia shetani, ile lulu ilikuwa mwilini mwangu. Ilikuwa inanisaidia kwenye nguzo na mnara wa majini. Maana nilifuga majini, nilikuwa nayo 250. Na mahali madhabahu niliyokuwa ninayo sana ya misukule pia ilikuwa pale Kigoma mjini, Ziwa Tanganyika. Ukitoka Kibirizi unaelekea Kagunga kule Nyaruntenga, hapa kuna jiwe linaitwa Nondwa. Hapo kuna gorofa za kichawi. Nilihifadhi misukule 200, misukule 2500 na misukule mingine 2500 niliisambaza sehemu mbalimbali kwenye madhabahu, ikiwemo milima ya Isinde iko Nguruka kwa mbele sana, ukivuka mto ile Ugara na Malagarasi kuna milima kule, ndiko mnenge mkubwa wa Alutale, na pale inapokutania mto Malagarasi na mto Ugara ndipo tulipokuwa tunaibuka na joka kuu kutoka kuzimu, tuna supply Tanzania yote. Haya majini mengine, ukiwa kuna kijiji kinaitwa Shunguriba au Kishoko, pale kuna bwawa. Nilikuwa na wachawi wa kanda ya magharibi 17. Pale nilikuwa na misukule 100. Lakini kule Kirerema kuna mito mitatu inakutana, mto Rumpungu, mto Mgera na mto Malagarasi, na mto mmoja hivi kutoka Burundi. Pale kuna lango kubwa la kuzimu, ndipo tulikuwa tunakutania pia. Kwa hiyo hayo yote ni maeneo ambayo mimi nimefanya kazi, na kama ingekuwa natumia kiki ni kwa sababu ya usalama, na naomba wasinilazimishe nikazungumza mambo ambayo nilizuiliwa na serikali. Kuna watu ambao nimefanya nao kazi, na ndio maana mtumishi wa Mungu Jacktan, niombeeni kwa Bwana. Nina ndoto ya kwenda Nguruka kuhubiri injili Nguruka, yani nina ndoto, ila moyo wangu ulikuwa unaogopa kwa sababu yani wale wazee wale ile kambi iliyokuwa kiringe changu, yani kiringe changu kiko hapo, washirika wako hapo.
Washirika.
Kuna sehemu moja pale Nguruka inaitwa Gazari, kuna machinjioni ya mbuzi. Nyuma ya ile jengo ya machinjioni ndo kuna lango la kuzimu tuliokuwa tunabadilishana misukule, waliokuwa wanatokea Kagera Nkanda, waliokuwa wanatokea Mtego wa Noti, waliokuwa wanatokea Usinge mpaka kule reli mpya, waliokuwa wanatokea huku Rugongoni B mpaka huko vijiji vya Mishamu kote hapo Gazari. Lakini Nyangabo kuna mwembe mmoja mkubwa sana kule mbele, kama naelekea mnara wa Airtel, kule kulikuwa na madhabahu kubwa sana ya kichawi. Uwanja wa mpira hapo kuna conference kubwa zinafanyikaga za wilaya kabisa za kichawi kwenye uwanja wa mpira wa shule ya msingi, nyuma ya shule ya msingi Sabasaba, ambapo ukitoka hapo unakatiza, kuna sehemu moja kuna mlumba ambao chini umechora chora ramani ramani ardhini. Pale kuna Munenge Alutale, ni nyumba ya misukule. Nimeyajuaje hayo? Nimefundishwa na nani? Ni maisha ambayo nimeyaishi. Na unaweza ukawa kweli ulikutana na mimi ukazungumza na mimi, haukujua mimi nilikuwa ni mtu wa aina gani. Kuna mambo mengine leo nimekuja kuyaeleza kwa ruhusa ya Yesu, mpaka wazazi wengine wanashangaa, kumbe ndio maana ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa ni hivi. Hawa wanakuwa wanashangaa. Kuna wajomba zangu wanauliza, ndio maana wewe ulikuwa uko hivi, ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa kumbe hivi. Kwa hiyo Nilianza kutumika kule muda mrefu, na kanisa ambalo tulianza kuliharibu pale ni kanisa la EAGT Nguruka. Na kama haamini huyo mtu, ulizeni pale EAGT. Wakati huo na mimi nikiwa naonekana kwaya ya Jerusalemu ya EAGT Nguruka, mimi ndo niliingiza maagenti wa shetani, mabraka craft. Tukaanza kuingiza dhambi ya uzinzi, tukaanza kuisambaratisha kwa radi ile kwaya, vurugu vurugu na kutaka kupigana na kuuana, na ndio maana wakasambaratika. Na mpaka leo wale watu walioko Nguruka waulizeni, waliopo kwenye ile kwaya ni wale waliokuwepo enzi zangu 2012, 2011. Na ingawa miaka hiyo nilikuwa tayari niko viwango vya juu sana vya kishetani. Haya ni mambo mengi tu.
Yeah. Sasa kwa bwana huyu na wengine ambao wanasema pengine unatafuta kiki sijui umaarufu, wanasema kwamba kuna vitu umetia chumvi.
Mengi sana. Yeah.
Yani umeongeza vitu pengine kama vile kwenda Freemason, kwamba haujawahi kwenda kabisa na haujui kitu kuhusu Freemason, lakini ni chumvi tu umeongeza ili watu labda wavutiwe na kile unachokisema.
Sawa. Nashukuru sana kwa sababu hiyo. Na sifa ya mtu ambaye anaeleza ukweli hauwezi ukapendwa na wote, kwa sababu sio wote wanaoweza wakapenda ukweli. Aya, sijaenda Freemason. Hii nembo unajua maana yake nini? Hii nembo ndo tulikuwa tunatumia. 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 Kuna uchawi unaofanya hizi kazi. Kuna Black Angel Dark Craft. Unajua maana yake? Kuna Joe's White Craft. Labda nieleze. Indiraba kashekare robobo shakarabo shanda birakare. Tafsiri ni lugha ya kichawi au ni ya kabila lenu? Haya, Kanumba unajua yuko wapi? Nisieleze sana mpaka huko, ila ninachozungumza ni kwamba nilikuwa kipofu, sasa naona. Na kama ingekuwa Freemason hawanijui, wameninusurisha kuniua sasa ni mara nyingi. Hawa mitume na manabii yao mpaka juzi wameniandalia kuniua. Kama wangekuwa hawanijui, wananiandaliaje kuniua? Aya, wananitengenezeaje ajali? Kuna kovu hii hapa, hii hapa na nyingine hii hapa. Hizi ni sindano nimekamatwa nao, wananibana kwamba kwa nini nisife? Kwa kisa walinionya nisitoe siri zao, wakanipa pesa ili nisiseme siri zao. Nikakataa pesa, nikakataa chochote, na nikawaambia Mungu yule tulikuwa tunamuita Mungu wa haki, ambaye hakai kikao na binadamu, ambaye tulikuwa tunamchukia na kupotosha kweli yake, leo amenibadilisha, nimekuwa upande wake na nimejiona nina nguvu kuliko wao. Wakanichoma hapa, wakalazimisha kuniwekea kitu hapa juu ili nife, lakini badala ya kufa kililia indicator kikiwa kina damu yangu, ndo hii kovu. Nilivyokoswa kufa, wakaniambia Ijumaa nitakufa, na ndo siku ya kafara. Sikufa. Wakaniambia wamenishindwa, wakanifuata, wakaniambia wamenishindwa Ijumaa, Jumatatu nitakufa. Na kweli Jumatatu hiyo nikapata ajali mbaya ya gari, lakini sikufa. Na kama unaweza ukasema na hiyo ajali ni kiki, kuna mtumishi wa Mungu ni daktari kule wilaya ya Kibondo, unaweza ukamuuliza, na ukitaka kumuelewa zaidi, nisimtaje jina kwa usalama wake, utanijia inbox, nitakuunganisha naye, atakueleza ukweli kama hautaamini haya. Lakini pia kama hautaamini zaidi, hebu niombe pia unifate inbox, mimi nikuunganishe Na mtu mmoja ambaye ananiwinda mpaka leo, aliyepewa agano la kuniua. Lakini nimalizie kitu cha mwisho. Mkurugenzi wetu aliyekuwa kiongozi wangu wa Freemason yuko Nigeria. Yuko Nigeria. Wakati nimemaliza kutoa ile part 1 mpaka part 9, amenipigia simu mara tatu na akaniuliza swali la kwanza. Ile lugha alitumia lugha ya kipepo ambayo kwa Kiswahili chake ni kwamba mpaka sasa haujafa unatafuta nini? Kwa sababu kule mimi nilihukumiwa kufa. Lakini mimi nikasema nilikuwa sijui ukweli, nimeshabahatika kujua ukweli, yani Yesu Kristo ndiye kweli yangu. Nilipojibu hivyo akawa ameniambia nakupa siku 3 utakuwa umekufa. Niliposema hautaweza, akasema mimi ndiye Lucifer wa ulimwengu huu wa Afrika. Mimi nikasema hata ungekuwa Lucifer mwenyewe, uzuri Lucifer namjua na wewe nakujua. Nilivyosema hilo neno aliunguruma kwa sauti kubwa, nikatupa simu nikakimbia. Lakini matokeo yake mpaka sasa siku 3 zilipita na sasa tuko pati 16.
Na itaendelea na tutaendelea zaidi na tuko salama pia.
Na itaendelea. Yeah, na zaidi ya yote huyu anayesema ni kiki hii, hebu atengeneze kiki ya kwake, awataje hawa majemedali wa kuzimu, ayataje haya ninayoyaeleza kwa vile anavyoelewa yeye.
Mungu ni mwema.
Alafu akiwa salama, niko tayari, tangazeni mnavyojua nitakuwa ni kiki. Lakini nithibitishe tena niseme, hata ukikataa, Mungu aliponiokoa aliniagiza neno moja, akasema yale uliyoyafanya, yale uliyoyasikia na yale uliyoyaona, nenda ukawaambie watu. Na katika kuambia kote usisahau kusema neno moja, kurudi kwa Yesu kumekaribia. Na ndio maana najua wanaweza wakasema sana ili kuzofisha nisiseme ukweli au nikate tamaa kuacha kusema. Sitaacha kusema. Yaani kunyamanza kwangu labda nife, na sitakufa kwa kuwa Mungu aliyeniokoa anaishi. Na sitafuti heshima yangu. Kama ni heshima nilikuwa nayo mimi, nilikuwa nayo. Kuna watu hapa mnanitazama, mnajua mimi nilikuwa nani na tulikuwa wote wapi. Sio mpaka niwataje, ila ukitaka nikutaje nipigie simu, namba zangu nazitaja na sasa hivi. Mnajua mimi nilikuwa nani. Kama ni heshima, kama ni heshima viongozi wa serikali wanaona. Kama ni heshima wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa, wanafunzi waliomaliza vyuo kwa miaka hiyo wanajua. Wanajua. Nitafute heshima hii. Wewe una kitu gani? Una heshima gani wewe ya kunipa mimi? Anayeniheshimisha mimi ni Mungu aliye hai.
Amina.
Na nataka nikwambie, hata nisingesema ushuhuda huu kwenye channel ya Promover, Mungu amenipa heshima kubwa ambayo ni wokovu na kumjua yeye.
Kweli. Na hata pia kabla hata ya Promover TV tumekutana baada ya sisi kusikia ushuhuda wako ukiwa unaendelea kushuhudia.
Yes. Nikiwa naendelea, kwa sababu nimeokoka 2013. Nimeanza rasmi kuhubiri Injili nikiwa peke yangu, wachungaji wameniruhusu kwa kuamini nina Roho Mtakatifu baada ya miaka 3, yani 2016 mwezi wa 6. Na kanisa la kwanza kuanza kuhubiri ilikuwa ni Kashaguru, kusini mwa Kigoma, kwa mchungaji wa kanisa la EAGT anaitwa Fredrick Mateso. Wameorganize na mchungaji anaitwa Remi Maivune. Baada ya kutoka huko nikaenda, tukaja tukahubiri Ubanda ya Kararia.
Tukatoka nikarudi Kigoma mjini, nikahubiri Kabingo. Nikatoka Kabingo nikahubiri Kasulu mjini. Baada ya kuhubiri Kasulu Hwazi, nikatoka nikarudi Kamala. Nikatoka nikahubiri Kigoma tena, nikatoka nikarudi Kibondo Mabamba, na ndipo Bwana akaanza kunisambaza. Nimehubiri mikoa mbalimbali ya Tanzania tangu 2016 mpaka leo tumekutana na Promover 2022. Yote hiyo nilikuwa ninahubiri na nilikuwa ni mchungaji na nilikuwa ni mwinjilisti. Tanzania Assemblies of God nimekuwa mwinjilisti wa jimbo tangu 2017. EAGT Evangelistic Assemblies of God hapo 2016 nimehubiri mikutano 30 na nikapandishwa kuwa mwinjilisti wa jimbo. Kwa hiyo wewe ukitaka kukataa, kataa peke yako, lakini kazi inaendelea.
Amina.
Safari hairudi nyuma, kuzimu sirudi tena, shetani anipati tena, na watu wa Mungu lazima wakombolewe. Na tunashukuru Mungu leo tuko Kenya.
Amina. Mm.
Tuko Kenya, labda nizungumze habari fulani itakusisimua. Nilishuhudia kisa ambacho wengi walishituka sana, cha moto ulioungua lori pale Morogoro. Wakasema wewe ulikuwa umeshaokoka, unajuaje kile kisa? Nikasema kile kisa nakielewa kwa sababu visa vya jinsi hiyo kwenye ofisi yangu ya machinjo tulifanyaga hayo. Kwa hiyo kisa kama hicho kinapotokea, lazima akili yangu ireview matukio, nielewe kimetoka wapi. Kivuko cha MV Nyerere kule kilivyozama ni mithili ya meli ya MV Space tuliyoizamisha Zanzibar. Kwa hiyo nataka nikasisitiza nikasema Wakristo tuombe. Sasa maajabu tunayomshangaa Mungu. Tuko Kenya hapa Nairobi. Kumbe kulitokea ajali hapa ya basi moja lenye harusi limezama pale Kitui. Sasa kwenye mto. Sasa mimi nimehubiri Yesu hapa Nairobi. Usiku wa kuamkia jana nikavamiwa na watu 8 ambao wachawi walikuwa watatu. Alafu watu wawili ni wanawake wamefanywa misukule. Alafu watoto ni wawili, watatu tena. Naambiwa hao watu watano ni miongoni mwa watu walioonekana wamekufa pale Kitui. Na hao watu watatu ndo wanaishi nao. Wakaniambia nisiongee neno lolote kuhusu ile ajali kama najipenda. Sasa cha ajabu, jana nikaongea nikasema ile ajali haikuwa ya Mungu maana wamenifata. Sasa cha ajabu nilivyoongea nikawapata watu zaidi ya watano waliopoteza ndugu zao kwenye ajali ile. Wanashuhudiwa, wanatokewa na ndugu zao, wanajiliwa na ndugu zao mpaka leo. Na kuna wengine ndugu zao wanawaambia wako sehemu fulani. Na sasa tumeanza maombi ya kufuatilia katika jina la Yesu.
Amin.
Hao watu ni misukule. Na bahati nzuri bado tuko hapa Nairobi.
Na uliahidi tutaenda, si ndio?
Kabla hatujarudi Tanzania, Jumatatu tunaenda Kitui mzee. Hilo lango la kuzimu tutahakikisha limevunjika katika jina la Yesu.
Amin. Amin. Amin.
Nguvu ya Mungu tunayo, jina la Yesu tunalo, uamsho wa Roho Mtakatifu tunao, na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu tunayo. Tutalifunga lile lango la kuzimu, na kwa jina la Yesu tutaomba. Nina hakika na imani lolote litatokea, Mungu atawaleta wale watu kwa jina la Yesu aliye hai.
Watakombolewa. Amina, amina.
Kwa hiyo acha anaye dharau adharau, acha anaye dhihaki adhihaki. Watu waliofungwa watafunguliwa. Bahati nzuri mimi naelewa waliofungwa wanafungwa wapi na wanafungwa vipi, na ninaomba kitu ninachokijua. Naomba mpuuze hayo mawazo ya hao waabudu shetani wanaowazofisha. Mungu yuko pamoja na watu wake, Na hataliacha neno lake lipotee, na hatutaacha kusema siri zake, licha ya kukosolewa kwa taratibu zingine za kipagani. Potelea mbali, lazima ukweli nitauhubiri, Yesu wa kweli nitamsema, wokovu nitautangaza, na hii neema ya kuokoka. Nashukuru Mungu.
Amin.
Kama ingekuwa kwamba mimi Freemason siijui, nimeshawapata Freemason watatu tayari wameokoka kupitia mimi niliokoka.
Oh.
Na ninaamini tutawakutanisha siku moja Promover TV, nao wataeleza walikuwa wanafanya vitu gani.
Hallelujah. Kabisa.
Lakini pia wachawi hawana idadi, na wengine walikuwa waganga kabisa. Kuna mmoja alikuwa mganga anaitwa Elisha pale Kibondo. Namshukuru Mungu, yule kijana aliokoka kwa kutumia mkutano wangu, na sasa ni mchungaji wa kanisa la PAG.
Hata aliyekuwa mwalimu wako wa Faraki kule Omari, naye alipiga simu na tulizungumza, alisema kuna mengi anatamani mzungumze.
Oh, hivi yupo Omari?
Na sasa hivi ameokoka, ni mtumishi wa Mungu. Naam, ni mtumishi wa Mungu.
Wow, oh, haleluya, haleluya.
Kwa siku moja mtakutana,
Bwana ni mwema, anitendee huo muujiza.
mje mshare mambo hapa tuweze kusikia mengi zaidi.
Nitafurahi wewe.
Naam.
Hey.
Yupo, ni mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Amen.
Lazima ufalme wa shetani ufitinike. Kuna baadhi ya watu waliookoka walikuwaga mashehe, akina Shehe Hussein Hamisi Mubarak. Wale tumewawinda sana, hadi kikao cha mwisho cha Western Kilimanjaro tumekaa tunawawinda wale, hatukuwanasa kwa sababu wana Yesu. Na leo mimi tena niliyekuwa mbaya vile nimebahatika na mimi kumpata Yesu. Alafu nimesikia na Omari kaokoka. Tanzania kwa Yesu, Afrika Mashariki kwa Yesu, dunia kwa Yesu, katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Lazima hakuna kwenda kuzimu kanisa, tunakwenda mbinguni.
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana na watakia amani ya Kristo Yesu.
Amina. Amina.
Amen.
Sawa. Msikilizaji wewe ambaye unasikiliza popote pale ulipo, pamoja na mtazamaji wa Promover TV. Yote haya yanapatikana kwenye channel ya Promover TV. Ukiingia YouTube ukiandika Promover TV utaona shuhuda mbalimbali na utasikia pia ushuhuda wa huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Amiel Katekela, ambaye anayo mengi kweli kweli, jinsi ambavyo alikuwa akimtumikia shetani kabla ya kuweza kumtumikia Yesu na kuokolewa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo alipitia na tunaendelea kukuletea baadhi ya yale mambo ambayo aliweza kuyapitia, na ukienda kwenye Promover TV utapata vitu vingi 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 sana. Sasa kuna mada ambayo tulisema tutaigusia, lakini kulingana na muda hapa tutaiacha. Tutaigusia wakati mwingine, ni ya majemedali 6 wa kuzimu, ambayo hiyo tutaijumuisha na mtumishi wa Mungu ameeleza kwamba ataeleza kuhusu ulimwengu wa kuzimu. Kuzimu ni nini? Ikoje? Na kwa nini we Mkristo ufahamu kuhusu kuzimu? Ina faida gani kwako au ukiifahamu? Na uongozi kule, kalenda za kichawi hizo, sijui siku nini, yote utayafahamu katika mada hiyo ambayo itafata. Pengine ndio itakayofuata ama itafata baada ya mada nyingine. Kikubwa zaidi ni kuendelea kufuatilia tu kwenye Promover TV ili uweze kupata mambo mengine mengi zaidi. Na mtumishi wa Mungu pia, mimi nikushukuru sana kwa ushuhuda wako na pia kwa masomo mbalimbali, masuala ya Injili ambayo umeendelea kuyatoa, na watu wanasema wanabarikiwa sana na wanafurahi pia kwamba pia unaona kama ulivyosema mwanzo kwamba unazidi kubadilika na unazidi kujifunza kupitia hata kwa watu pia.
Amina. Amen.
Kuna kitu kimoja nikukumbushe kwenye lugha hapo, mtumishi wa Mungu, watu wanasema bado kwenye lugha hapo uendelee kupiga mazoezi zaidi.
Amen.
Unajikuta kuna lugha fulani hivi, maneno fulani unayasema yanawakwaza watu, maneno ukisema mwanangu, sijui kudadadeki, ni vitu ambavyo wengine wanasema sijui ni matusi, mimi sifahamu maana yake, lakini wanasema angalau ujitahidi.
Lakini
Na sisi Promover tutajitahidi kukata vile vingine ambavyo pengine bado unashindwa kuviacha.
mimi nashukuru kwa ushauri wao, na si tu hivyo wapendwa, naomba niseme tu kwamba kuna vitu vingi bado nahitaji kuombewa.
Amen.
Kuna vitu vingi na bado nahitaji kushauriwa. Kuna vitu vingi nahitaji tena kufundishwa.
Lakini ni kama hapa Kenya hivi umesikia kudadadeki. Ni kama Yesu amenishika.
Hapa yeah, ni kweli.
Amenishika kabisa Yesu.
Hapa sijaisikia.
Ila labda mwanangu. Lakini mwanangu hivi ina madhara kweli?
Mwanangu
Haina madhara kwa sababu mimi ni mchungaji na ninapohubiri nahubiri wanangu bwana.
una watoto. Sio wale wana wa kugonga panga.
Sio wale wana wa mateja, hapana. Ni wanangu katika Kristo Yesu. Sina maana mbaya katika hilo.
Ubarikiwe sana kwa hilo.
Amina. Na mengine naomba mnisaidie tu kuniombea kwa sababu tumeokoka kutoka sehemu hizo, kwa hiyo ilikuwa ni mambo yametujaa. Ila tunashukuru Mungu kwamba yanaendelea kutuachia. Yeah.
Amina, amina.
Ila ukweli ni kwamba kupitia Promover TV nashukuru Mungu, na mimi si tu kuhubiri, na mimi nimepandishwa thamani na kuongezeka kiroho, hata kimwili na hata kimaadili.
Amina. Amina. Amina, amina.
Na nashukuru Mungu, kama unavyoona na mimi naanza kujisikia kauzito fulani kichwani.
Amina.
Naanza kukaa vizuri.
Amina.
Mungu awabariki watu wa Mungu.
Sawa.
Namuona Eric pale alinihubiri sana injili, akagongomelea msumari wa inchi 12. Nashukuru Mungu niko vizuri sasa.
Tunaomba mawasiliano yako. Kuna watu wanauliza hapa namba, simu na jinsi ya kukupata. Hebu.
Namba ya simu ambayo ninapatikana ni 0756 275 511. 0756 275511. Hii namba pia ukinikosa kwa simu ya kawaida, ingia WhatsApp. WhatsApp natumia namba hii hii. Lakini pia nina namba mbadala ya Airtel. Naweza nikawa sehemu hazina mtandao ukanipata kwa Airtel. Ni namba 0693 53 86 84. Alama ya jumlisha 255 693 53 86 84. Na kuna mtu aliniuliza swali kwamba nilizungumza kuhusu changamoto ya kupata eneo la kuabudia na ujenzi wa kanisa la Mungu, kwamba tumefikia wapi. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya wale ambao mnaendelea kuguswa kwa ajili ya kusapoti ile kazi ya Mungu iliyoanzishwa pale Masumbwe. Na ninamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa tumeshabarikiwa na Mungu, tumeshapata tayari kiwanja.
Wow.
Kwa hiyo tunaomba kwa yule ambaye bado Mungu anasema kitu kwa ajili yetu, tunahitaji kuanza ujenzi wa kanisa, na tayari tumeshaanza kulisafisha lile eneo kwa ajili ya kuandaa. Tunaandaa kwa imani, ila nguvu ya fedha hatujakamilisha.
Okay.
Kwa nini ninakuwa naomba? Mimi ni mchungaji na sifa ya mchungaji ni kanisa, na kanisa lile ni changa, linahitaji kushikwa mkono, na wakulishika mkono ni wewe. Likiwa kanisa vizuri, ndipo na mimi mchungaji napata sifa ya kuitwa mchungaji, na ninapata nguvu ya kujitoa kwenda kuhubiri hata sehemu nyingine. Na kama uzuri Promover TV, kama wale wanaosema natafuta kiki, nafikiri ninyi ni majibu yao pia, kwamba tuna sacrifice maisha yetu, tunakubali tuache familia zetu zinalala njaa, na tunaenda huko kwa gharama zetu, tunahubiri Injili, watu wakiokoka ni utukufu kwa Mungu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ninatamani niwe na hubiri wengine na nifungue na makanisa mengine mengi, lakini na mimi niwe na sehemu ambapo haina majuto. Lakini faida ya mwisho ya kwamba tujenge kanisa, ninao marafiki wengi ukiwemo wewe. Ninatamani uje unitembelee, lakini tukiwa hatuna mahali pa kukaa, utakuja kunitembelea wapi? Kwa hiyo naomba uone mzigo wangu ndani ya Injili ni kwamba Hata siko tayari mimi hata kujenga nyumba yangu kabla nyumba ya Mungu haijasimama. Kwa hiyo ukiguswa na jambo lolote, mali yoyote, fedha yoyote kwa ajili ya ujenzi sasa wa kanisa la Mungu, mimi na wewe tuijenge nyumba ya Mungu na Mungu akubariki. Lakini kuna akaunti benki ya NMB. Hapo nimesajili akaunti yenye namba ya NMB ni 35 71 000 70 73, 35 71 000 70 73. Majina ya akaunti ni Amieli Yaledi Katekela. Na kwa wale ambao wako nje ya nchi, unaweza ukatumia Western Union. Unaweza ukatuma kwa majina Amieli Y Katekela, Amieli Y Katekela au Amiely Katekelah. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu awabariki Promover TV.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Haya, kama alivyozungumza mchungaji hapo, unaweza ukaguswa kwa ajili ya kufanya jambo, na namba hizo ambazo amezitaja ni kianzio ni kujumlisha 255, ni za Tanzania hizo, plus 255, lazima uanze hivyo kwa sababu ni namba za Tanzania. Japokuwa kwa sasa tupo nchini Kenya, lakini namba ni za Tanzania na ndio ambazo unaweza ukawasiliana naye. Pia hata Promover TV utawasiliana nasi kupitia namba ambazo unganishi wanasema code, country code ni kujumlisha 255. Japo tuko Kenya na tunategemea kuondoka hivi karibuni. Kwa hiyo pia kama wewe utaguswa kwa ajili ya kuweza kutusapoti japo kwa kuweza kuchangia masuala ya usafiri kwa ajili ya kurejea Tanzania na kufika maeneo mengine, milango haijafungwa kwa ajili yako kuweza kuchangia. Fanya hivyo wakati wote na Mungu atakubariki sana. Na mara zote namba tumekuwa tukizitaja, namba zetu Promover TV ambazo unaweza tusapoti kwa ajili ya masuala ya Injili, ikiwemo pia kutuwezesha kama Promover TV katika masuala mengine mengi ambayo hatuwezi kutaja kila siku ama kila kitu ambacho tunakihitaji, lakini kwa sadaka yako ya jumla ukisema unapanda kwa ajili ya Injili ambayo unaipata Promover TV, utakuwa umebarikiwa sana. Lakini pia kama unashindwa kufanya yote hayo ama mambo hayajakaa vizuri, mimi nazidi kusisitiza kwamba hakikisha unasambaza hizi shuhuda kwa watu wengine. Kadri ambavyo unasambaza na watu wengine wanaokoka na wanakubali kubadilisha maisha yao kupitia hizi shuhuda, basi hiyo pia inakuwa ni sadaka kubwa sana kwetu, lakini pia hata kwa Mungu. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa unabarikiwa sana. Namba ni hizi hapa 07, naomba nizitaje kwa kuanzia na country code ni +255, yani kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Namba hizo zimesajiliwa kwa majina ya Jacktan Msafiri. Pia unaweza kutumia namba hizo kwa ajili ya mawasiliano kama unataka kutupata Promover kwa masuala mengine mengi mengineyo ya Injili, ushuhuda na masuala yote yanayohusu utukufu wa Mungu. Wewe tutafute tu hapo, tutawasiliana na hakuna kitakacho haribika. Jina langu ni Jacktan Msafiri na nyuma ya kamera yupo Eric Audax. Nikushukuru sana na tukutane kwenye mada nyingine. Endelea kufuatilia Promover TV na ubarikiwe sana, na kushukuru wewe ambao umefuatilia, nikupongeze kwa kufuatilia, na kila baraka iwe juu yako. Mungu akubariki sana. Siku yako ya leo iwe ya baraka sana kwa kuamua kufuatilia vipindi hivi kutoka Promover TV. Tukutane wakati mwingine, ubarikiwe sana na bye bye.